3:05 kila wakati inapofika siku ya Jumamosi hapa ITV, na mimi nikikutaka wewe ushiriki moja kwa moja kile ambacho nimekuwa nikikwambia katika mapinduzi ya kiuchumi kwako wewe na wanaokuzunguka. Ni moja tu kazi ambayo wewe unapaswa kuifanya ni kucheza Tatu Mzuka, na hapa ndipo mahala ambapo mimi huwa nakupa maelekezo ya kutosha sana. Nenda mahala ambapo unafanya michakato mbalimbali na utaombwa namba ya kampuni. Chukua kutoka kwangu ni 555111. Kumbukumbu namba unaweka namba tatu utakazozibuni wewe, na hapa ndio Tatu Mzuka inapoingia na kupata jina lake. Kiasi ni shilingi 1000. Unatuma kwenda moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye draw. Ni mitandao yote, nikwambie tu haichagui mitandao, na wewe unasubiri unione hapa bosi, nije nifanye mapinduzi na kukupokea kile ambacho wewe unapaswa kukipokea kutoka hapa Tatu Mzuka. Naenda Himo leo, mambo kwa ushahidi, na huku yupo mshindi wangu wa wiki iliyopita. Twenzetu tukamuone, nina mengi leo ya kufanya na wewe. Mshindi anapatikana hapa.
Naitwa Janet Kesi, naishi Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, kata ya Kilema Kusini. Mimi ni mkulima. Nafurahi sana kwa kweli, hapo nimeshinda bodaboda na shilingi 500,000 taslimu na raha. Nimecheza mara nyingi kidogo, lakini nishawahi kushinda tena, nikashinda simu, na hii ni mara ya pili nimeshinda. Oh, yeah! Nimefurahi kwanza, kitu cha kwanza nimepata chombo cha kunipeleka kanisani niwahi ibada. Alafu nitakuwa nafanya nao shughuli zangu zingine za kukimu kama vile kwenda sokoni, kutembelea mashamba yangu na kadhalika. Jamani, huyu Tatu Mzuka ni nzuri, inawatoa watu mbali. Ona mimi sasa, ona mimi niko kwenye chombo hicho. Watu wacheze, sio utani. Raha, raha, raha.
Huyo ndo Janet Kesi kutoka Himo kule njia panda pale na hapa sasa ule wakati wa mshindi wangu wa leo ndio huo hapa. Namba yangu ya bahati wiki hii hapa katika zile namba tatu.
5, 4, 3, 2, 1.
Ilikuwa ni 077 077, na mwenye tiketi namba IDDOBA ndio mshindi wangu anaokota. Halo,
Hey,
habari yako bwana?
nzuri bwana.
Bwana, unaongea na Zembwela kutoka Tatu Mzuka.
Zembwela, sauti yako naijua sana tena ni swaiba wako unanijua mimi.
Bwana nani? Hebu nikumbushe kidogo.
Wewe tulikuwa pale Oysterbay kama unakumbuka, uliwahi kupata msukosuko kidogo Zembwela, ukaja kesi yako tukaishughulikia, sijui dada anakuambia nini, anakusingizia nini. Mimi naitwa Afande French.
Bwana. Bwana, ile kesi tulishinda bwana. Ilikuwa kwa afande, ilikuwa kwa hakimu wetu Liatu, ametangulia mbele ya haki. Asante sana. Bwana, tumekutana kwenye neema.
Ndio kaka.
Bwana, sasa unachezaga Tatu Mzuka
Nacheza kaka mimi tena mpaka mara mbili mpaka mara tatu
kwa siku?
kabisa kaka.
Bwana, sasa
Na niambie Zembwela wangu.
leo mshindi wangu bwana.
Sawa baba, niambie.
Leo mshindi wangu baba, kutoka kwenye kesi mpaka kwenye hela.
Haya bwana, niambie bwana.
Mungu funde bwana, umejishindia
Ndio.
pikipiki mpya
Pikipiki mpya
na pesa taslim
kaka,
shilingi 500,000
na 500,000
juu.
Sawa bwana, sawa Zembwela.
Bwana, uko wapi umeniambia?
Mimi bwana nilipostaafu niko Mbagala Kuu, nimeweka mji.
Safi sana. Sasa Chombo hii sijui utaitumia kwa shughuli gani bwana.
Bwana wewe, mimi na kijana wangu si ananibangaizia njiani, tunapata hela ya chakula bwana, na mambo mengine tunarekebisha.
Na hii 500,000?
500,000 sasa kaka, tena mimi namkabidhi mwenye nyumba ambaye ni mke wangu, naambia haya hapo palipofanya nini, nipe tu laki, lakini nimechukua endeleza kwa nione.
Piga kelele kwa shemeji yake.
Na anakusikia.
Mpe kidogo simu nisalimie.
Huyo hapo.
Kaka, habari za kazi?
Salama kabisa shemeji, za kwako?
Nzuri, hongera sana, pole na kazi.
Asante sana, mmejishindia pesa taslimu shilingi 500,000 na mmejishindia pikipiki mpya kabisa.
Wow, wow. Wow, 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 siku njema sana.
Sasa kaka yangu kaniambia atakupa wewe 400,000 kwa ajili ya kuzungusha zungusha nyumbani.
Siku njema sana. Ehe.
Hii 100,000 yeye atajifuta jasho kidogo.
Amina, amina.
Aya, asanteni sana.
Umenipa siku njema sana kakaangu. Mungu akubariki sana.
Asante, asante. Naomba nipe brother.
Haya, shukrani.
Brother,
Niambie Zembwela.
nimemwambia shemeji vyote ulivyoshinda.
Sawa sawa.
Niko sahihi eh?
Wala sina ubabaishaji mimi.
Ah, nijua nimetoa mpira nje. Brother, asante sana. Sasa utapigiwa simu kuelekezwa namna gani zawadi zako zinakufikia.
Kwanza nikwambie Zembwela,
Ndio baba.
niliposikia sauti ya mwanamke fulani nikasema wale wale wanaosema tuma kwenye namba hii, nikatulia kweli kweli.
Ehe.
Nikasema ni wale wanaosema tuma kwenye namba hii, nilisikia wasiwasi kweli.
Kweli. Na sasa hivi uliposikia sauti ya ndugu yako?
Sasa wewe Zembwela, sisikie sauti yako wewe.
Kioo cha jamii. Asante sana, endelea kucheza Tatu Mzuka.
Haya, kwa hiyo mtanipigia tena eh?
Bila wasiwasi wote, yule yule mrembo.
Basi asante.
Asante sana. Mshindi wangu huyo bwana. Yuko Mbagala. Sasa maisha haya bwana, huo unaweka akiba. Alikuwa gafande. Alafu mimi nikawa kuna mtu ka assist niende jela. Mungu akakataa. Leo hii afande anaokota kupitia mimi. Sasa ningekuwa jela ingekuwaje? Cheza Tatu Mzuka. Na namna ni ile ile ambayo nimekuwa nikikuelekeza kila wakati. Unaenda pale mara ambapo unapofanya michakato yako, utaombwa namba ya kampuni. Ukikutana nayo utaenda namba ya kampuni, weka 555111. Kumbukumbu namba, unachagua namba zako tatu. Hizo unazijua wewe mwenyewe, unaziandika. Kiasi 1000 walete. Unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye draw. Na hii ni kwa mitandao yote. Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka 2026 tunakiwasha. Shiriki sasa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo ya kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.